Kwa wangapi mnaswali?
Tukiwa watu 40. Kama watu 47, wengine walikuwa pembeni huko chango, lakini wanakuja wengine Mwabomba chini huko.
Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanakuja kutoka
Wengi 50, tuseme watu 50 tu, wengine wanakuja kulingana na majukumu.
Kwa hapa ndio mnataka kuswali Ijumaa leo.
Leo Ijumaa tunaswali hapa.
Na
Baada ya Ijumaa mnakuwa mswali tena.
jamaa shekhe wanaswali hasa alasiri, magharibi, isha, yani hivi vipindi vitatu ni muakid penyewe huku, yani hapo unapoona
Tunaswali magharibi, yaani swala tano kuanzia alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi, swala isha saa 2.
Imamu wenu yuko wapi? Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2025, ikiwafiki tarehe 15 mwezi 15 Shaabani 1446. Hapa ni wilaya ya Kwimba katika eneo linaloitwa Mwabomba. Kwa hakika Waislamu wana baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Huu ndio msikiti wa BAKWATA katika eneo hili la Mwabomba, na inahuzunisha Waislamu. Sisi tumo ndani ya misikiti ya viyoyozi huko, wenzetu hivi hapa leo ni Ijumaa, na katika ziara yangu nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza nimetembelea vijiji mbalimbali. Nilikuwa Mantare, Ishingisha, Sumve, lakini nimefika hapa machozi yanataka kunitoka.
Shingisha, Sumve,
Niko na mwenzangu Shekhe Fadhil, Shekhe Juma Amadi, katibu wa mkoa, yeye tumemwacha Sumve kule. Tumekuja kuangalia hali ya Waislamu. Mzee wetu Mzee Ibrahim kaja kutuona, machozi yanamtoka. Shekhe wetu Shekhe Yasin machozi yanamtoka.
Yasin.
Bwana aliyekaa hapo ndio imam ambaye anatarajiwa kusalisha Ijumaa. Msikiti ndio huu Waislamu. Sasa naomba tu kwa wale ambao tulio tayari tuondoe dhima hii na dhiki hii, na mnaona zimebaki siku 15 kufikia Ramadhani, na wako hapa kwa zaidi ya miaka wanasema mingapi?
Mitatu.
Miaka mitatu. Na hawa ni watu walioslimu, wameipenda Uislamu na wanaendesha ibada. Kwa hiyo niwaombe kila mwenye nafasi, mwenye uwezo na atakayesikia klipu hii tuwasiliane kwa namba 0766 63 63 15, 0766 63 63 15. Magrupu yetu ya mafunzo BAKWATA, marafiki wa BAKWATA, Jikusuta, wanadua, UWAMA ambao tunashirikiana kwenye mambo ya kheri. Naomba kwenye magrupu haya, idara ya wanawake BAKWATA, idara ya BAKWATA ujenzi wa misikiti vijijini. Kazi yetu ndio hii. Tumefika, tumeng'amua, tumegundua msikiti katika wilaya za mkoa wa Mwanza, Kwimba, kuna hali ya msikiti wa namna hii na watu wanaswalia hivi. Inahuzunisha, inasikitisha. Simama we Muislamu kuondoa huzuni hii. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi nashukuru kwa ujio wa shehe wa mkoa. Ndugu zangu, kwa hali hii sisi tunaomba msaada wenu kwa kila iwezekanalo ili tuweze kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, wallahi mimi nipo katika furaha kubwa sana kutembelewa na Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke.
Sawa, tutaomba msaada kwa Waislamu, nataka uitwe majengo kwa
Allah muhifadhi na Allah mdumishe na mjalie umri uliokuwa kheri. Ndugu zangu, hapa ndiyo katika moja ya misikiti ambayo ninaswalisha huko vijijini. Unatoka unaenda kuswalisha, miongoni mwa hiyo misikiti ndio hii inaitwa Masjidu An-Nabawi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa yote ambaye atakayekuwa anapendezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala sema fastabiqul khairat falyatanafasil mutanafisun kwenye aya nyingine, kila mtu atafute pepo yake.
na leo tunakuachia pesa.
Wengine mnasali katika viyoyozi, sehemu nzuri, basi hii na kuombeni muimarishe. Jazakumullahu khairan. Man bana masjidan lillah bana Allahu lahu masjidan baitan fil janna.
Waislamu wa kujisapoti sawa, wasijisapoti sawa.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Shehe Juma Ibrahim ambaye niko msikiti wa Mwabomba. Nashukuru kwa kuja kututembelea Shehe wa mkoa Shehe Kabeke ambaye amefika hapa, ameonyesha na yeye mchango wake, nami nashukuru kwa mchango alioutoa. Mchango alioutoa pamoja na shilingi 100,000 ambayo imeonyesha ametoa taslimu, na michango mingine ambayo ameahidi kwa siku ya leo ataitoa, ambao atakuwa amechangia tripu za mchanga 2 na pesa kiasi cha shilingi 300,000 nyingine ambayo itafanya matumizi ya tofali na simenti.
Wewe andika barua na usifikirie barua iliyoandika kwako, andika, unamwandikia Sheikh wa mkoa, naomba markazi yangu inaitwa Markazi inaitwa Markazi al-Qur'ani, naomba sasa itambulike kama Darul Maarifu ya BAKWATA mkoa wilaya Kwimba. Na naomba usaidizi wowote chombo hichi kiwe chini ya baraza la mkoa, nakala shekhe wa wilaya.
Hivyo nitashukuru sana kwa mchango wake.
Toa hiyo barua hata Jumatatu.
Asante sana.
Iqra FM.